Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Specifically kuna vitu tofauti tofauti ambavyo alivitilia uzito. Kwa hiyo tutaangalia moja baada ya nyingine. Tuanze na kufunguliwa kwa Nairobi, Garissa, Mombasa, wao na ile na, I mean Mandera.
Mandera ilikuwa. Naam.
Watu sasa wameruhusiwa, mnaweza mkatoka. What is the aftermath?
Lakini jana rais ametupatia uhuru wa masharti. Ushaona? Na uamuzi huu last month ilikuwa ni dilemma. Rais alikuwa kwenye njia panda, kwa sababu kwa upande mmoja kuna wale walikuwa wanasema ukifungua tutakuwa na maambukizi zaidi. Kwa upande mwingine kuna wale walikuwa wanasema tusipofungua uchumi utasambaratika, na mikakati ikawekwa. Lakini sasa jana ni bayana kuwa haingewezekana tena kuzidi kufunga miji ya Nairobi, Mombasa na Mandera. Kwa nini? Kwa sababu uchumi uko kwenye magoti. The economy is on its knees. Kwa hivyo lazima taifa lingefunguliwa ili watu waweze kusafiri hapa na pale, kufanya biashara hapa na pale. Lakini la muhimu zaidi ni rais kusema you're on your own. Sasa wewe shauri yako. Ukiamua kuishi bila utaratibu, bila mpangilio, bila kujipanga, shauri yako. Na I don't know kama kuna watu walifuatilia kipengee fulani rais alisema. Alisema kwamba kama unataka kwenda nyumbani, wewe enda. Lakini ujue unaenda kumkuta nyanya yako, babu yako na wazee wengine. Na hao ndio wanaoathirika zaidi. Ukipeleka ugonjwa kule, it's up to you. Ni jukumu lako. Basically, rais anatoa mzigo kutoka kwa serikali anauleta kwetu. Na akalinganisha swala hili na miaka ya zamani wakati wa janga la ukimwi. Wakati huo serikali ilionekana kujukumika, lakini at one point ikasema sasa watu wajikinge, such that ukifanya A unajua unajihatarisha, unajiingiza katika barabara ya kupata maambukizi. The same principle applies hata hapa. Wewe nenda, kataa kuvaa mask, kataa kuweka social distancing, kataa kusanitize, kataa kuosha mikono, lakini ujue hatari ni kwako na si kwako tu, kwako na kwa jamii yako. Na pia la mwisho, ukumbuke tunaambiwa hali ya vifaa vyetu vya afya bado haijaimarika. Kati ya kaunti 47 ni 16 pekee zilizofika kiwango cha vitanda 300 vilivyotengwa kuwahudumia wagonjwa wa Corona. Kumaanisha kaunti 31 hazijafika kiwango hicho. Bado tunaambiwa hata hapa Nairobi hospitali zimejaa. Kwa hivyo in any case unaambiwa wewe ukijiweka katika barabara ya kuhatarisha maisha yako, shauri yako.
Na ukumbuke kidogo kabla nimpishe Jamila, Gachuri, kingine ambacho tunapaswa kuzingatia ni kwamba wengi watu ni asymptomatic.
Aha.
Kwa hiyo mtu atakuwa anajisikia kwamba hajapata baridi, hana ugumu wa kupumua, akahisi kwamba yupo vizuri, akaamua kusafiri. Pia tunapaswa kukumbuka at the back of our heads kwamba wengi watu unaweza kuwa kwamba uko na ugonjwa wa Corona lakini haijabainika. Kwa hiyo unakoenda kule huenda ukawapelekea wazee wako.
80% ya wale ambao wanaugua Corona hapa nchini ni hao ambao wanasemekana kuwa asymptomatic. Kufikia jana takwimu zikitolewa watu 8,067 walikuwa tayari wana virusi hivyo. Jana nafikiri idadi ilikuwa 181. Na katika muda wa wiki moja hivi ilivyopita na wiki moja au mbili zilizopita tulipata hata idadi ya 300 na 280 na idadi inaongezeka. Na unakumbuka tukiambiwa kwamba our peak inakuja August, September, kwamba wakati huo tukiambiwa tutakuwa tunapata 200 infections a day. Tulipita hiyo 200 infections a day kitambo sana. Na idadi inaendelea kuongezeka. Lakini Gachuri anasema nafikiri rais aliwei. Nakumbuka mwezi uliopita wakati ambapo akisema hafungui, alisema kuna zile irreducible minimums, yale mambo ambayo lazima yafikiwe ama yafikiwe ili tuweze kufungua uchumi ama kuweza kufungua nchi. Jana akasema hatujafikia 100%. Anasema pale tumefika naona tunaweza kufungua. Ndio akatangaza uamuzi kwamba kaunti hizo za Nairobi, Mombasa, Mandera ambapo ilikuwa hakuna kuingia wala kutoka zinafunguliwa. Sawa?
Naam.
Reaction sasa zikawa watu wanasema wengine kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu maambukizi itaongezeka. Watu I'm sure jana walianza kupanga safari. Na wengine wakasema hapana, biashara zimeathirika, people need to move around. Kuna wale ambao walifaidika na wakati huu. Kwa natazama taarifa jana ilifanywa na Hassan Mugambi katika maeneo ya vizuizi pale. Kuna watu ambao biashara yao ilinoga kwa sababu walikuwa wameset up biashara zao pale karibu na zile roadblocks. Wanasema roadblocks ikiondolewa tunaathirika. Kuna watu wa boda boda ambao walikuwa wanavukisha watu.
Iwe halali ama isiwe halali, wao walikuwa wanapata tonge lao pale. Sasa hiyo imeshapotea, hakuna. Jana pia taarifa tulifanya kuhusu swala hili la usafiri katika vituo vya mabasi, katika kampuni haya ya basi ambayo zinakuwa na shughuli nyingi kuwasafirisha watu kwenda maeneo ya mashinani. Magari yamekuwa parked pale kwa zaidi ya karibu miezi 4. Wanasema hasara imepita hata bilioni 1. Kwao sasa ni afueni, ndio wanaweza kufungua, lakini usisahau rais alisema kwa masharti. Na Gachuri amelizungumzia hili swala. Rais alisema it's up to you, mimi nawafungulia, lakini akatoa onyo akasema baada ya siku 21 ikiwa maambukizi itakuwa imeongezeka, mimi nitafunga taifa tena. So it's up to nyinyi muwe sasa waangalifu. Hili swala la kwenda nyumbani, watu wengi ndio wameteseka hapa mjini. Nakumbuka wa zamani ilikuwa kawaida wewe kutuma hela nyumbani kuwalisha wazazi. Sasa imekuwa ni wao wanakutumia wewe chakula hapa mjini ili kuweza kujilisha. Magari ya usafiri wa umma yalikuwa mengi, yametoa kabisa zile viti kule nyuma ili watu wawe wanatumiwa chakula kutoka home. Vijiji inalisha miji.
Jamani.
Hali ilikuwa imekuwa hivyo. So watu wengi wanasema ni afueni, wacha tuende nyumbani, wale wanaona waende nyumbani, wacha biashara ifunguke, and it's well and good kwa sababu uchumi umeathirika. Na tuliambiwa kwamba ugonjwa wa corona uko hapa, hakuna popote unakwenda. Hilo ni swali moja. Na jambo lingine la pili ni kuwa tu ningesema watu wawe waangalifu. Sasa umeenda nyumbani kupelekea wazee corona, sasa angalia. Nairobi ndio ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi, karibu 4,000. Kuna kaunti zingine ndio reported cases. Unaambiwa kuna kaunti ambazo mpaka leo hazina hata one instance of corona. Huenda kunayo na hatujui. Unakumbuka takwimu za taasisi ya Cambridge zilionyesha kuwa walifanya test katika baadhi ya zile blood zinakuwa donated. Unajua watu wengine wanatoa damu, unapeleka pale kwa Kenya Blood Transfusion Center pale, unasema at least hii damu ya akiba. Wakatest baadhi zao wakaona huenda karibu zaidi ya watu milioni 2.7 wako na corona hapa nchini. Pengine ni wale asymptomatic waliugua wakapona, pengine zile zinaitwa antibodies zimeangaliwa wakasema ni mtu ambaye alikuwa amepata ugonjwa huu na akapona. All those things are there. Lakini it's just up to us. Yani tuwe tu careful. So, tusikuwa na full blown kwa sababu kama Gachuri alivyosema, not all counties zimefikia ile 300 beds capacity katika hospitali zao. Zingine ziko na 19, 20, wiki jana alikuwa anatuambia hapa. Na ni lazima sisi wenyewe tuwe waangalifu.